Huenda Zuchu ni kweli aliumia na kujisikia vibaya pale aliposhuhudia yale yote ambayo alikuwa anaendelea kule South Africa kati ya baby wake Diamond Platnumz na baby mama wake ambaye ni Zarina Hassan. Huenda kile ambacho alikitarajia kukiona sicho ambacho kimeendelea kufanyika kule. Unafahamu, mtu anapokuaga anaenda kwenye jambo fulani, basi bora ataenda akalifanya vile vile ambavyo wewe unafikiria kwamba litaenda kuwa. Na pengine hata alivyoaga anaenda kule akamwambia taratibu, maana kuna namna fulani unaweza ukafanya ukaumiza moyo wangu. Lakini Diamond tumemwona namna ambavyo alivyojiachia na Zari, hata kama ni ukoo parent, hata kama hamna mahusiano ya kimapenzi, ni kwa nini mfanye vitu vile wakati unajua kabisa nina mwanamke? Na unapokuwa kwenye mahusiano kuna namna fulani vya kujiheshimu na kumuheshimu pia mwenzako ili usiweze kumuumiza. Unapokuwa single sawa, unaweza ukafanya chochote kile, no one, yani hakuna mtu ambaye atakaye kujaji wala kukuzungumzia kwa sababu uko wewe single. Lakini ukiwa kwenye mahusiano unatakiwa wewe mwenyewe ujue namna ya kubehave. Nasema hivi kwa sababu ya hiki ambacho kimekomentiwa na shabiki mmoja kwenye posti ambayo Diamond Platnumz kwa mara nyingine tena aliweza kumposti Zuchu. Hii wala sio ya kipindi kirefu, nazungumzia usiku wa jana. Unafahamu Zuchu alikuwa na show kule London Agasti 13, nazungumzia usiku wa kuamkia leo. Na kama kawaida Diamond Platnumz anapenda sana kumsapoti na kumtia moyo Zuchu. Mara nyingi sana tunamuonaga kabla ya show na hata baada ya show, huwa Diamond Platnumz ana play part kubwa sana katika kuhakikisha kwamba Zuchu kabla ya kupanda kuna kitu anakizungumza. Yes, na hata akishuka kuna kitu anakizungumza. Nakumbuka alivyoenda Nigeria, hata kabla ya kupanda Diamond Platnumz alimpa baraka zake na kumwambia go. Na alivyo perform, mara tu baada ya kuperform alipewa zawadi. Yani kabla alipewa zawadi, maua kama yote, all the best, na hata alivyoshuka kwenye show alipewa zawadi akamwambia you did the great job. Yani kwamba congratulations ya kumfuta jasho na mambo mengine kama hayo. Na hayo yote aliyafanya Diamond Platnumz. And this time, na mara nyingi anafanya katika zile show za nje kule. Japo kwa hata za ndani pia kuna namna fulani anampongeza. Mara mwisho juzi hapa alivyokuwa kwenye show pale kwenye Simba Day alimpongeza Zuchu akamwambia umeua na mambo mengine kama hayo. Hii hapa ni show nyingine tena iliyofanyika kule London. Ndipo ambapo sasa Diamond Platnumz alimposti ama kuonyesha support kwamba mziwanda wake kuna namna fulani anaenda kufanya mambo bana na issue nyingine kama hizo. Nikakutana na comment ya Zuchu. Yani Zuchu aliweza kucomment kwenye post ya Diamond Platnumz na alicomment akaandika bosi. Yani ameandika bosi na kuweka vi-emoji fulani hivi vya kushukuru. Sasa watu hii comment ya Zuchu hawajaitafsiri vizuri. Unajua awali Zuchu alikuwa anapenda sana kumuita boss Diamond Platnumz, ila hali huku sisi watazamaji tunaona kabisa yule sio boss, ni mpenzi. Watu tukamsema sana Zuchu, lakini baadaye tukamuona namna ambavyo naye pia anamuita bebe, anafanya nini, na hiyo yote ni mara tu baada ya Diamond Platnumz kutoa ule mzizi wa fitna na kujitambulisha hadharani kabisa kwamba yeye ni mume, ni Zoo husband, unaelewa. Kwenye moja kati ya posti ambayo ilipostiwa alivyokuwa na show kule Ureno kupitia page yake ya Wasafi. Yes, ndipo Diamond Platnumz aliandika here, the Zoo husband, unaelewa. Kwa kila mmoja kuanzia pale, na hata Zuchu pia alikuwa huru sana kufanya chochote kwa Diamond kwa kujiachia zaidi, kwa sababu bwana ameshasema kwamba mimi ni mke wake, mimi ni vunge ya nini. Kwa hiyo tukamwona Zuchu akijiachia zaidi, na hata juzi kati walikuwa nchini Ufaransa kule Paris, vitu ambavyo wamevifanya wewe mwenyewe unaelewa, mpaka Mama Dangote ali appreciate na kuanzia, yani hakuna tena siri kati ya wawili hao. Kwa ili jina la bosi tayari tulishaanza kulisahau. Ni kwa nini tena Zuchu amekuja hapa kucomment na kuandika bosi? Kuna namna fulani vya kupendezwa na vile vitu ambavyo vilifanyika kule South Africa, na sasa hivi anajiona kabisa kwamba bora hata niendelee kumuita bosi pengine, kwa sababu namuhitaji mpenzi, mtu ambaye akiwa sehemu nyingine anakuwa ana act kama hana mpenzi, unaelewa? Anakuwa ana act kama hajaacha mtu huku nyuma, unaelewa? Kwa hiyo kwa kiasi inawezekana akawa amefanya nini, ameumia Zuchu huyu. Na watu wengi sana huko kwenye comment wameshangaa, wanasema bosi tena, mbona tulishasahau ya mambo ya kumuita wewe boss Diamond Platnumz. Kuna mwingine akasema aisee, tangu ile birthday ya Tiffah kuna namna fulani hivi Ile bondi iliyokuwa inaonekana kati ya Diamond Platnumz na nani huyu na Zarina, kuna namna fulani hivi imemuumiza huyu Zuchu. Yes, kwa vyovyote vile huenda itakuwa ameumia kwa sababu kulikuwa na uhusiano mkali sana. Kulikuwa na bondi fulani hivi kati yake Diamond pamoja na Zari, na tangu siku hiyo haijawahi kuwa sawa kwake huyu Zuchu pamoja na Diamond Platnumz. Kuna namna fulani unajua unaweza kukutana na kitu kikakutoa kabisa uweponi, ama unaweza ukajisikia vibaya hata ile kama mtu ulikuwa unamheshimu ama unamthamini sana, kuna namna fulani unaweza hata vikashuka vile automatically tu tutajisikia da, hivi kwa nini nilikuwa namuita kaka ama kwa nini nilikuwa namsalimia? Kwa hiyo usipokuwa ngangari kweli kweli, unaweza kweli ukaanza kumvunjia heshima hata mbele ya watu. Kuna kumvunjia mtu heshima ya vile kuvungavunga ili watu wasijue kwamba huyo mtu umemchukulia na kwa namna gani kwa kipindi hiki tofauti na mwanzoni, lakini kuna ile ya public kabisa, una show hadharani kabisa kwamba huyu mtu amenitoka, sitamani hata kukutana naye. Huenda Zuchu ndicho ambacho imetokea hapo, kwa sababu hata huyu pia alimwambia Zuchu, bosi tena, inakuwaje huyo umemuita tena bosi, unaelewa? Kwa hiyo kuna namna fulani hivi Zuchu huenda ameumia. Ni kweli kabisa aliandika kama emoji ya kushukuru, alafu akaandika bosi kutokana na kile ambacho Diamond Platnumz alikiposti kumhusu yeye Zuchu kuhusiana na hiyo performance yake ya live huko UK, bana, huko UK huko ambapo ilifanyika usiku wa kuamkia leo. Na mpaka sasa hivi sijaona Diamond Platnumz akiposti na kumpongeza Zuchu katika hilo. Pengine ameona kabisa bebe wake huyo hayuko sawa kisaikolojia. Ngoja siku tukutane, tuweze kuyazungumza haya. Tumeona namna ambavyo Zari mwenzetu yeye issue ilivyoisha tu alimuwahi bebe kulili kibarua kisije kikaotanyasa ama kitumbua kisije kaingia mchanga, kwa sababu alijua kwa namna yoyote yule mtu atakuwa amekwazika kwa hiki kitu ambacho mimi nilikuwa nakifanya na baba wa mtoto wangu. Kwa Zari, yani ile tu Diamond anaondoka na Zari kakwea pipa ameenda Uganda. Pale sio kwamba eti alikuwa amemiss, ni kwamba alikuwa anaenda kusafisha. Lakini Diamond hajaonana na Zuchu tangu aweze kurudi. Kwa kuna namna fulani Zuchu anahitaji maneno, anahitaji maelekezo ili aweze kuelewa kabisa kwamba mimi ninapokuwa na Zari automatically kuna baadhi ya vitu ni lazima tu vitoke. Kwanza watu wanapenda, unaelewa, licha ya watu kupenda, sisi ni wazazi ambao tumekubali pia kuwa marafiki. Kwa ni lazima uonyeshe burudani mnapokuwa pamoja, msionyeshe kinyongo na issue nyingine kama hizo. Kwa hiyo jamani, huenda Zuchu kweli kweli ameumia na amekwazika kuhusiana na hiki, kwa sababu kumuita boss Diamond Platnumz ni vitu ambavyo tulishavisahau, aliachaga kitambo tangu pale Diamond Platnumz alipoanza kuonyesha kwamba yeye ana mahusiano na Zuchu ama yeye ni mume wa Zuchu, tukamwona hata Zuchu naye ile kujibanabana ameacha. Anaweza akakomenti chochote kile cha mahaba kwa Diamond Platnumz, makopa kama yote. Siku ile wameenda kule Ufaransa, Zuchu amemfuata bebe wake, na kuna siku aliposti akasema, na nisipokuona na raha nakosa. Ni kipindi ambacho Diamond Platnumz alikuwa safarini. Hatujakaa sawa, kumbe jamaa alimisiwa sana Zuchu akamfuata bwana. Bana, tukaona kule namna ambavyo walivyokuwa. Sasa pale bado utasema ni bosi. Kwa hiyo kwa namna yoyote ile Zuchu jamani ameumizwa na haya mambo. Anyway, hebu achilia comment yako hapo. Una neno gani kwa Zuchu la kumfariji ama la nini? Utaelewa mwenyewe namna ya kucomment na tutapita nayo. Lakini kwa habari nyingine zaidi, endelea kutufuatilia kwa kusubscribe ili uweze kujipatia habari zetu kila wakati tutakapoziweka hapa, pindi tu utakapoweka hiyo alama ya kengele ama utakaporuhusu ama utakapobofya alama ya kengele, utakuwa mwenyewe umejiruhusu kupata habari zetu ama kuwa wa kwanza kabisa kujipatia habari zetu. Mary Joseph.